Majina naitwa John Wambugu. Mimi ni mkulima wa cabbages. For now nimepanda in stages. Kuna 15 acres, panda 5 acres, 3 acres hivyo. Kuna zile ninavuna, kuna zile zinaweka, kuna zile hata saa hii napanda. Saa hii niko na that almost 15 acres. Tunapata challenges sana kwa hii cabbages. Kwanza kwa saa hii kiangazi imekuwa mingi. Tunatumia irrigation, tunapiga maji kutoka kwa mto. Kiangazi imekuwa mingi sana. Tuna challenges ya cost ya mbolea, cost ya madawa na cost ya maji. Hii cabbage inahitaji maji sana. So lazima tuweke maji every week kutoka kupanda mpaka kuvuna. Kwa eka moja tunatumia kuanzia kupanda mbegu huwa tunaendea Naivasha. Hii ya kujimwagia inatusumbuaga sana. Tunanunua mbegu kutoka Naivasha. Tunauziwa 10,000 seeds per acre. Tunanunua almost 20K per acre. Tunaweka mbolea, tunanyunyiza maji na tunapiga madawa. Hizo cost zimeenda juu sana. Kwa saa hii unakuta eka moja inagharimu kama 100,000 mpaka kuvuna. Soko tunauzia brokers juu hatuna soko permanent. It's a local market. Broker wanakuja kwa shamba wananunua, wao wanapeleka kwa masoko. Hatuna ile soko ambaye ni permanent. Kwa saa hii tunauza kwa shamba 30 bob per cabbage.
Kumaanisha eka moja ni?
Eka moja inatoa, eka moja unatumia kama 100 kuuza. Ukiuza in average eka moja unauza 200K. Kwa hivyo unaweza pata profit ya 100%. But sio kila wakati, ina depend na weather vile iko. Kama saa hii mvua haijakuwa, so kuna demand ya cabbage juu watu wengi hawana. Wafanyakazi kuna wale permanent, kuna casual. Wale permanent ndio wanaweka maji na kupiga madawa. Casuals wanakuja kupanda, kupalilia. Tunawalipa per month ama per day, ni vile mnaelewana. Seme ni 12,000 per month ama 400 kwa siku. Cabbages niko na watano. Ya, tunatumia machine, tunatoa maji kwa mto za diesel. Mi nalima mbali na maji, kwa hivyo natumia lista, hizi mashini kubwa. Per day inatumia lita kama 20. Right now tunanunua lita moja 100 ya diesel. So kwa siku utairrigate na kama 2,000. Kwa siku unaweza eka eka moja to 2 acres. Changamoto ya wanyama, wanyama huku ni msituni, wanyama huwa wanatusumbua. Lakini huwa tunaandika watchmen wa kuchunga usiku na mchana.
Wanyama type gani?
Wanyama wa msituni na wanyama wa hapa ni Masailand, wanafuga mang'ombe na mbuzi. So lazima uwe ngangari, lazima uwe na wafanyakazi wa kuangalia mashamba. Kwanza saa hii kuna kiangazi, utakuta hata zingine zimeachiliwa. Kuna pundamilia, tuseme hapa pundamilia ndio wengi. Swara ni kidogo kidogo, lakini punda ndio wengi.
Tomatoes.
Monkey wako, but huwa wanapotea. Huwa wanapotea, wanaenda pahali mahindi ziko. Hawapendi cabbage sana, wanataka mahindi, vitu kama hizo nyanya. Kwa cabbage sina challenge ya tumbili sana. Ya, hii kazi si mbaya. Mimi hata sina kazi ingine nafanya. Nafanya tu ukulima. Ni kujipanga tu. Lazima ujipange, uwe na kila kitu ambayo inahitajika. Ujue ni dawa gani utapiga, uwe na machinery, wafanyakazi. Tuseme ni pesa generally. Yeah. Yeah, huwa wanatembea. Lakini kwangu ujuzi nimepata kutoka kitambo. Ni kugain knowledge, si ati kuna masomo yoyote. Hiyo extension officers wanakujaga, but wanakupata tayari huko kwa kilimo. So ni kuongezewa tu ujuzi. Nimefanya vitu mingi. Kwa hii kilimo nimenunua shamba, nimejenga, nimenunua gari na bado naendelea kufanya miradi. Yeah. Tuseme kwa saa hii kulima 15 acres ya cabbages by irrigation si mchezo.
Juu haina that flow ya soko. Unajua hatuna that permanent market. Kama wakati wa COVID tulipata challenge sana juu soko zilifungwa. So ni hiyo kidogo tu ambaye kama hiyo nimefikisha 15 acres, I think naweza flow nayo for now. Lakini kama tunaweza pata market ambaye ni permanent kama ya French beans ambayo iko na exporters, hiyo unaweza ongezea. Lakini ya saa hii 15 acres ni kwangu. COVID tulikosa soko sababu kulifungwa. One, wanunuzi hawakuwa wana access mashamba. Magari transport ilifungwa, masoko zikafungwa, so haungeuza. So mingi ziliharibikia kwa shamba. Sasa italingana na zile zilikuwa zimekomaa. Zile zilikuwa zimekomaa, kama ulikuwa na 10 acres hakuna kuvuna hata hizo ulikuwa tunapea ng'ombe. Yeah. Cabbage variety ni mingi, lakini tunapanda F1 hybrid, yeah. Ina take 2.5 month to 3 months. Shamba tunakodisha, italingana na vile mtaelewana na mwenyewe. Kuna wale wanakodisha, una lease, kuna ule unakodisha per year, na italingana na kama hata uko na pesa, unaweza kodisha in season. Unaweza lima mara tatu kwa mwaka ama mara mbili ndio upee shamba rotuba. Unajua ukiharakisha unaharibu shamba. Yeah. Ziko bei ndio iko juu, lakini madawa ziko zenye zinapigana. Cabbage haina mashida mingi. Cabbage madawa ziko zinamaliza wadudu, haina challenge sana kwa, yeah.